Mama yangu alikuja kwa ajili ya Omugwo, kisha akafanya hivi na mume wangu. Kama mtu angeniambia kuwa kupata mtoto hakutabadilisha tu mwili wangu, bali pia hali ya nyumba yangu, nisingeamini. Nilijua Omugwo ni ile desturi ya mama kumtembelea binti yake baada ya kujifungua ili kumsaidia. Ni kipindi cha mapumziko, faraja na upendo. Lakini kwangu mambo yalikuwa tofauti. Mama yangu alifika siku 3 zilizopita. Aliingia kama malkia anaingia ikulu yake, mrefu, mwenye ngozi laini, mwenye mng'ao na harufu nzuri. Mama yangu amekuwa mrembo daima. Ni yule mwanamke ambaye kila mtu humtazama akipita, hata bila yeye kujiremba sana. Akiwa na miaka 48, ngozi yake bado laini na yenye kung'aa, kana kwamba hupakwa mafuta kutoka mbinguni. Nyonga zake zimejaza, kiuno chake chembamba na tabasamu lake lenye joto lakini la kuvutia kupita kiasi. Nilipokuwa mdogo, watu walikuwa wakisema tunafanana kama dada. Wakati huo nilifurahia kusikia hivyo, lakini sasa sijui tena kama ni sifa. Nilikuwa nimejifungua mtoto wangu wa kwanza, mvulana, na kwa kweli nilihitaji msaada wa mama. Usiku wa kukosa usingizi, maumivu ya kunyonyesha, uchovu usiokwisha. Nilihitaji uwepo wake. Nilihitaji mtu wa kunisaidia, kunitia moyo na kunipikia chakula kizuri. Lakini tangu tu alipowasili, nilihisi hali ya hewa ndani ya nyumba yangu imebadilika. Mama alisema, "Ah, mwanangu," alinikumbatia kwa upole, akiepuka kunigusa kifuani. "Umama umekupendeza kweli. Angalia jinsi unavyong'aa," nilijibu huku nikitabasamu kwa nguvu. "Mama, huo mng'ao ni wa uchovu, si uzuri." Aligeuka kwa mume wangu. "Ehe, Ochu, mwanangu mtanashati, hata umependeze zaidi kuliko nilivyokuonaga mara ya mwisho. Au binti yangu anakulisha dawa ya mapenzi nini?" Ochu alitabasamu kwa aibu, akasema, "Ah, mama, anajitahidi tu." Wote wakacheka, kicheko cha karibu na cha kirafiki. Nikajifariji kwamba ni kawaida, maana mama yangu ana tabia ya utani na ujanja ujanja. Usiku uliofuata, mama alianza kuvaa kanga iliyofungwa kwa upole kifuani, akitembea bila viatu ndani ya nyumba. Manukato yake yenye harufu kali yalijaa hewani. Ochu naye akaanza kumsifia mara kwa mara. "Mama, tangu uje hapa, nyumba imekuwa na furaha. Mama, chakula chako ni kizuri sana. Wewe kweli ni baraka." Nilijiambia si kitu, maneno ya kawaida tu. Lakini usiku mmoja nilipoamka saa 8 kumlisha mtoto, niliona mwanga ukitoka sebule. Nilidhani mama hajalala, basi nikaamua kuangalia. Niliposogea mlangoni, moyo wangu ulishtuka ghafla. Mama alikuwa amekaa kwenye kochi, kanga yake bado imelegea kifuani, ngozi yake iking'aa kwa mwanga hafifu wa taa. Na pale mbele yake, Ochu, mume wangu, alikuwa ameketi akitabasamu huku ameshika kikombe cha chai. Nilisema kwa sauti ya kujizuia, "Mama, bado hujalala?" Wote wawili wakageuka kwa haraka. Ochu alionekana kuchanganyikiwa. Mama akasema huku akijifunga vizuri kanga yake, "Ah, mwanangu, nilishindwa kulala, nikaja kutengeneza chai, nikakutana na mume wako hapa. Tulikuwa tunapiga stori kidogo." Nikatabasamu kwa nguvu. "Sawa, msikae sana usiku hunu." Nilirudi chumbani, lakini moyo wangu ulikuwa unadunda kasi. Nilijitahidi kujituliza. Ni mama yako, si mtu mwingine. Hawezi kufanya jambo la ajabu. Lakini asubuhi iliyofuata, mambo yalibadilika zaidi. Mama aliamuka mapema na kuingia jikoni kupika supu ya kuku, chakula anachokipenda sana Ochu. Nilipoingia jikoni, akanitazama na kuniambia kwa utani, "Hii ni ya mume wako oho? Wewe unamnyima raha, unamlisha chakula cha hospitali tu." Nilicheka kidogo nikidhani bado ni utani. Lakini jioni Ochu aliporudi konjoni, alipouonja ule supu karibu aruke kwa furaha. Alisema kwa furaha, "Mama, hii ni mbingu, wewe kweli ni baraka." Mama akacheka na kumlisha kijiko kimoja aonje kama chumvi imekaa sawa. Nilijitabasamu, lakini moyoni nilijisikia vibaya. Nilihisi kama kuna kitu hakiko sawa. Usiku huo nilipokuwa tayari kulala, nilisikia mlango ukigongwa kwa upole. Niligeuka kumwangalia Ochu, lakini sehemu yake kitandani ilikuwa tupu. Kugonga kukaendelea tena kutoka nje ya mlango wa chumba chetu cha kulala. Itaendelea. Mama alikuja kulea mtoto Omugwo, kisha akaanza kufanya haya na mume wangu. Episode 2. Hodi iligonga tena, taratibu sana, kama vile mtu anataka kujua kama nimelala au la. Moyo wangu ukaanza kunienda mbio, nikakaa kitandani haraka. Mtoto alishtuka kando yangu, akalia kidogo. Niligeuza uso kuangalia upande wa Ochu kitandani, ulikuwa hayupo. Nilibaki nimeketi pale, nimeganda. Nikaangalia saa ukutani. Saa 6:46 usiku. Nani anagonga hodi usiku huu? Nikatoka kitandani kimya kimya, nikijifunga vazi langu la usiku. Sakafu ilikuwa baridi niliponyata kuelekea mlangoni. Nikasikiliza kwa kuweka sikio. Kimya. Kisha kwa mbali nikasikia hatua za miguu zikiondoka kuelekea sebleni. Hali haikuwa shwari. Asubuhi iliyofuata, sikumwambia mtu kuhusu yaliyotokea. Mama alikuwa mchangamfu kama kawaida, akiimba taratibu wakati anamwogesha mtoto. Ochu naye alionekana kawaida. Alinibusu akiahidi kurudi nyumbani mapema, lakini moyoni mwangu nilikuwa na wasiwasi sana. Nilitumia siku nzima kujipa moyo kuwa si kitu. Labda Ochu alikwenda kuchota maji, labda mama alihitaji kitu, labda mimi ndiye nimekuwa na wasiwasi mwingi tangu nijifungue. Lakini ndani kabisa sikuwa naamini. Usiku huo, baada ya kumlaza mtoto, Ochu alipendekeza tuangalie TV sebuleni. Tumepumzika muda mrefu, alisema. Umekuwa na mawazo mengi siku hizi. Hakuwa amekosea. Nikakubali. Tuliketi kwenye sofa, mwanga mdogo kutoka kwenye TV ukaangaza chumba. Tulikuwa tunaangalia vichekesho na kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi nikatabasamu. Ochu akanyosha mkono na kushika wangu. Alisema polepole, inafurahisha kurudi kuwa pamoja tena. Nikatikisa kichwa, nikaweka kichwa changu begani kwake. Ndiyo, kweli. Tulikaa hivyo kwa muda tukifurahia ukimya, filamu na ukaribu wetu. Mpaka tukasikia sauti ya maji yakisimama kutoka kule mama alikokuwa. Mama alikuwa amemaliza kuoga. Nilijaribu kutofikiria sana, lakini dakika chache baadaye mama akaingia sebuleni. Nikashtuka. Alikuwa amevaa gauni fupi la kulalia, yani nightgown, ya hariri, rangi ya waridi. Nywele zake zilikuwa zimeloa na kuachwa wazi zikimgusa mabega. Harufu kali ya manukato yake ikaenea hewani. Alisema, "Ah, watoto wangu, bado mko macho?" Ochu alitabasamu kwa heshima. Tunaangalia filamu kidogo kabla ya kulala. Mama akacheka. Ngoja nijiunge nanyi basi, sijaangalia filamu na vijana muda mrefu. Kabla sijamjibu, akakaa kwenye sofa, moja kwa moja karibu na Ochu. Mimi nilikuwa upande wa pili. Kwa hiyo sasa Ochu alikuwa katikati yetu. Nikajisogeza kidogo nikitaka kumpisha, lakini akatikisa mkono wake kwa utani. Ah, jamani, sisi ni familia. Akacheka kwa nguvu kwa kitu kwenye TV na akasogea mbele, bega lake likimgusa mkono wa Ochu. Nilisikia tena harufu ya manukato yake. Alipokuwa akicheka, alirudisha kichwa nyuma na kuweka mkono wake kiholela tu kwenye paja la Ochu. Ilikuwa sekunde moja tu, lakini niliiona. Tumbo langu likajikaza. Ochu alionekana kuganda, lakini hakusema chochote. Na mama aliendelea tu kucheka, macho yake yakitazama TV kama vile hajatenda jambo lolote la ajabu. Nilijaribu kupuuza, nikijipa moyo kuwa ndio tabia yake tu ya kucheza. Mama alikuwa anapenda sarakasi anapocheka. Labda hakuona hata alichokifanya. Bado sikuweza tena kuangalia TV. Nilibaki tu nikiuangalia mkono wa mama ukiwa kwenye paja la mume wangu. Na hata ingawa aliutoa, wakati huo ulibaki akilini mwangu. Hali haikuwa shwari. Kuna kitu kimebadilika, na nilikuwa na hofu kuhusu kile kinachoanza kutokea. Itaendelea.
Tangu ile siku ambayo mama alikaa katikati yetu, kuna kitu ndani yangu kilibadilika. Kicheko, joto la upendo, mazungumzo ya kawaida tuliokuwa tukifurahia kila jioni, yote yalionekana kama amepotea. Nilijikuta nikimwangalia mama kwa makini, hata pale nilipojifanya sina habari. Namna alivyomtazama Ochu aliporudi kutoka kazini, au maneno madogo ya sifa aliyokuwa akimtupia kama vile mkwe wangu, mabega yako yanaongezeka sasa."
Au unaonekana freshi sana siku hizi, unakula nini? Kwa mtu mwingine maneno yale yangekuwa ya kawaida tu, lakini kwangu hayakuhisi kawaida tena. Nilijaribu kujiambia labda nawaza sana, labda nimechoka au naona visivyo. Lakini hisia ya wasiwasi ilibaki tu moyoni. Usiku ule baada ya kumlaza mtoto, Ochu akauliza kama tungeendelea kuangalia filamu tulioanza jana. Nilisita kidogo, kisha nikakubali. Labda muda wa kawaida kama ule ungefanya mambo yarudi kawaida. Sebule ilikuwa na mwanga hafifu, taa ya TV iking'aa ukutani kwa upole. Nilijilaza kifuani kwake nikihisi mapigo yake ya moyo taratibu. Kwenye chumba cha mtoto, mashine ya kusikiliza sauti, baby monitor, ilisikika kwa mbali. Tulikuwa tumeanza kuangalia filamu dakika chache tu, ghafla nikasikia maji yakikoma kutiririka kutoka bafuni. Moyo wangu ukadunda ghafla. Sikutaka kuangalia upande wa chumba cha mama, lakini nijikuta nikiangalia. Na pale alipofungua mlango, niliganda. Hakuwa amevaa nguo za usiku safari hii. Alikuwa amejifunga taulo jeupe dogo sana kifuani, kiasi kwamba sehemu ya juu ya matiti yake ilionekana. Matone ya maji yalitiririka mwilini mwake yakimetameta chini ya mwanga wa TV. Nikasema kwa sauti ya chini, "Mama," nikijaribu kutabasamu, "haujavaa kwanza kabla kuja sebleni?" Alitabasamu taratibu kwa sauti ya utani isiyo na aibu. "Ah, mwanangu, sijaenda kuangalia filamu. Nimetoka kuchukua krimu yangu tu. Niliacha pale juu." Akaonyesha juu ya DVD player. Nilishtuka. Krimu yake? Na kweli kulikuwa na chupa ya krimu hapo. Lakini moyoni nilijiuliza, nani huhifadhi krimu yake sebleni? Kabla sijazungumza, mama alianza kutembea kuelekea kwenye TV, miguu yake ikitoa mlio wa unyevunyevu juu ya sakafu ya tiles. Alipofika pale, akainama kuchukua cream pole pole, kimakusudi. Taulo likapanda juu zaidi, likawa hatarini kulegea. Wakati ule, kila kitu kilionekana kusimama. Kwa jicho la pembe, nilimwona Ochu akimeza mate, uso wake ukibadilika. Akaangalia mbali haraka, lakini si haraka vya kutosha. Baridi kali ilinipita mwilini. Nilijiuliza, ni mimi ninayewaza vibaya au kuna kitu kweli nilichokiona? Mama alinyanyuka, akatabasamu tena kwa upole. "Usiku mwema watoto wangu," akasema kwa sauti nyororo. "Msikae sana, mama mchanga anatakiwa apumzike." Kisha akarudi chumbani kwake, taulo likicheza nyuma yake kila alipopiga hatua. Ukimya uliofuata ulikuwa mzito. Nilitazama TV lakini sikuona chochote. Sauti ya filamu ilikuwa mbali. Moyo wangu uligonga kwa nguvu kana kwamba ulikuwa unagonga ukutani. Kwa nini aliweka cream pale? Kwa nini alijikunja namna ile? Na zaidi, kwa nini Ochu alireact vile? Nilitaka kumuuliza, nilihisi kupiga kelele, lakini sikusema kitu. Nilikaa kimya nikiwa na tabasamu la bandia. Ochu akasafisha koo, akasema kwa sauti ya chini, "Ungeenda kulala, unaonekana umechoka." Nilipozima TV na kuelekea chumbani, kifua changu kilihisi uzito. Mlango wa mama ulikuwa umefungwa, lakini harufu ya manufuki yake bado ilijaa hewani. Harufu tamu, nzito na ya kuvuruga akili. Sikujua kama nilipaswa kuwa na hasira, hofu au aibu kwa mawazo yangu. Lakini kitu moja nilikijua hakika. Kuanzia usiku ule, ningekuwa makini zaidi. Kwa sababu kilichokuwa kikianza chini ya ponga langu hakikuwa tena kitu cha kawaida.